Ushuru wa bidhaa wa 10%.
Hiyo hapo inabidi waheshimiwa wabunge, hapo inabidi iongezeke hiyo kodi eh? Mheshimiwa Waziri unaungwa mkono, hebu rudia tena hapo.
Mheshimiwa Spika, napendekeza kutoza ushuru wa bidhaa wa 10% kwenye nywele za bandia zinazotengenezwa ndani ya nchi na 25% kwenye nywele bandia zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Lengo la hatua hii ni kuongeza mapato ya serikali. Tatu ni kusamehe ushuru wa bidhaa.
Waheshimiwa tusikilizane, waheshimiwa.
Na kucha.
Tatu ni
Na kucha, na
Wabunge wanasema,
kusamehe ushuru wa bidhaa kwenye vilainishi vya
kucha.
Mheshimiwa Waziri, wabunge wanasema bado kucha bandia.
ndege.
Tumpe nafasi Mheshimiwa Waziri asome bajeti. Mheshimiwa, endelea.
Tatu ni kusamehe ushuru wa bidhaa kwenye vilainishi vya ndege, yani lubricants, vinavyoingizwa nchini na shirika la ndege la taifa au mashirika ya ndege yanayotambulika katika mikataba ya kimataifa ya huduma za anga. Na lengo la hatua hii ni kuiwezesha nchi yetu kusaini mikataba ya kimataifa ya huduma za anga ambayo ilishindikana kusainiwa hapo awali kutokana na kutokuwepo kwa msamaha huo. Na nne ni kutoza ushuru wa bidhaa wa 10% kwenye bidhaa za mabomba na vifaa vya plastiki vinavyotumika kwenye ujenzi wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya maji, kwa kuwa hivi sasa kuna viwanda vingi vyenye uwezo wa kuzalisha bidhaa hizo na kutosheleza mahitaji hapa nchini. Hatua hii inahusisha bidhaa za mabomba na plastiki ambazo zinatambuliwa kwa HS code 39.17. Lengo la kuanzisha ushuru wa bidhaa kwenye bidhaa hizo ni kulinda viwanda na kuongeza fursa za ajira na mapato ya serikali. Hatua za ushuru wa bidhaa kwenye bidhaa zisizo za petroli kwa ujumla wake zinatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 2955.50. Sheria ya usimamizi wa kodi sura 438. Mheshimiwa Spika, napendekeza kuongeza muda wa ziada wa miezi 6 hadi Disemba 2019 kwa walipa kodi waliokubaliwa kulipa kodi wanazodaiwa kwa utaratibu maalum wa kusamehe malimbikizo ya nyuma ya riba na adhabu, yani tax amnesty on interest and penalties, kwa 100% kwa kufanya marekebisho ya kifungu cha 72 cha sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015. Hatua hii inapendekezwa kutokana na mwitikio mzuri wa walipa kodi wakati msamaha huu ulipotolewa mwezi Julai 2018, ambapo dhamira ya serikali ilikuwa ni kutoa ahueni kwa walipa kodi waliokuwa na malimbikizo makubwa yanayoathiri biashara zao. Hatua hiyo ya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa kodi inatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa shilingi milioni 367,000. Sheria ya usalama barabarani sura 168. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ifuatavyo. Moja ni kuongeza muda wa leseni za udereva kutoka miaka 3 ya sasa hadi miaka 5.